Baba Jaden,
Hey, mimi Baba Jaden tena.
unakuanga tu wazimu kama hii mimba yako. Nikuulize, kwani wewe unavuta bangi?
Hey, bangi tena imetokea wapi?
Na hiki kitu chako hiki venye kina kikika hapa tu ni kama tu Bob Marley. Ushaiona Bob Marley yeye vitu zake zote hufanya tu akifanya kichwa hivi?
Enyewe hapo umeniingilia personal. Sasa story na bangi inaingia hapo na mtoto mdogo hivi.
Acha hata stori za bangi. Mtoto anasema anataka kutumia iPhone 13.
Ya kwako ama ya mtoto?
Ni mtoto anaongea. Nimekwambia mimi.
Ah, we pia hizo upumbavu zako utaacha. Achana upumbavu bana.
Upumbavu. Upumbavu unausema wewe, si ndio? Huu wako ni upumbavu pia.
We kama unataka iPhone, sema tu unataka iPhone ndakununulia kiji iPhone.
Ni mimi ama ni huyu mtoto wako?
Okay, so unaitisha iPhone kwa hiari ya mtoto wangu?
Si wewe ndio ulimweka hapo?
Hauta take advantage kwa mtoto wangu.
Hehe. Tazoea.
Hauwezi.
Kaburu, naona mumezikwa na nguri.
Ah, niko hapa tu kutulia chini.
Mumezikwa na muri. Naona mko wawili, habari zenu bwana.
Ah, tuko watatu, mbona unasahau? Tuko watatu.
Ah, unaniumiza.
Oh!
Usikuwa unanishika hivyo.
Confrontation bwana, confrontation.
Eh? Tuko sawa confrontation.
Confrontation kwa sababu ya hiyo.
Oh, congratulations.
Ah.
Oh, sawa.
Unajua tunaambianga hawa confrontation lakini nyinyi hamwambiangwi.
Sasa ndio nataka uniambie pia mimi nifurahi juu niko na kijindume hapa hivi.
Confrontation mkoro. Sasa ile nyumba ilimaliza maneno.
Eh.
Nataka tuende unipigie plaster.
Oh! Wanataka nikupigie plaster?
Yes bwana.
Ah, hiyo ni kazi rahisi sana.
We? Umesema plasta?
Si ni plaster zina
Ati unaenda kupiga na plasta?
Si ni kazi yangu kwani?
Sasa unaenda kupigia plasta, maisha yake mwenyewe amepiga plasta.
Oh. Anyway.
Kinacho kinataka plasta bado kabla uende.
Wachana mpumbavu. Mimi kenye nafanya ndakutafutia watu wa mkono na wafanye hiyo kazi vizuri sana. Wewe usija
Umesema mpumbavu pia? Wa, ni sawa. Hata huyu ni mpumbavu.
fanya aje? Wachana mpumbavu akae hapa na maneno.
Naona amezikwa na roho ya Christmas. Twende hivi nikwambie mkoro. Sasa
Ehe.
Before uende mtoto anataka.
Anataka nini tena?
Taka kulamba chumvi.
O, ona, enda kwa duka chukua hata chumvi ya 7 bob ndalipa, haina shida.
Enda wapigie plasta wewe.
Sawa sawa.
Mkoro muulize ni sumbi gani, unajua anaweza kuwa anataka kulamba sumbi ya njaso. Sasa you have to be specific.
Na by the
Those guys when they
We, nakuletea chumvi unataka gani?
Bado unaniingililia.
Wewe twende bwana, muondokea nguri.
Chana tunaye kuna story.
Sasa watu wa mkono, mimi nataka wewe uchape hiyo vitu.
Eh? Sasa ina shida sasa mimi hiyo kazi ukinipatia nainyorosha vizuri. Unajua mimi ni mtu wa kazi kawaida.
No problem. Naona amekusikia nguri huko.
Ah, huyu sasa mi tangu aanze kunini?
Wewe na watu wengine ni shida. Wewe na wewe uniletee mawe.
Mawe gani tena?
Si ya kuongeza hiki kitu yako culture.
Sasa mjengo iko hapa.
Eh?
Nataka tuingie hapo nikuonyeshe mahali utapiga pasta. Sorry, plaster.
Usijali hata huduma, mimi hata huduma zote natoa hadi upasta naweza toa, haina shida.
Wewe ni master. Bibi yako nimeona ameleta nguri sana. Sasa unaona hii mtaa yetu venye inakaa. Si venye iliacha.
Naona ni kuzuri, unafaa unanipatia kazi kila siku juu unajua mimi
Hata ukitaka bibi ingine namba 2 pale naona.
ukweli
Tuingie nikuonyeshe ndugu yangu.
haina shida. Twende.
Sasa nilikuwa nakwambia uko na funguo?
Ah, si ni kwako kwani ni kwako.
Oh, huko ni kwangu. Anyway, sasa kuna kitu ulikuwa unaniambia ya watu wa mkono.
Nilikuambia mimi sinanga shida. Niko na watu wa mkono wenye wanafanya kazi sambamba sambamba, unaona? Yenye nikuwaleta hivyo unanyorosha kazi kunyorosha kazi.
Sasa watu tutawafanya nini?
Sasa ni wewe ndio uniambie sasa uko na mpango wako ni gani?
Huyu ni nani anapiga watu na naye. Sasa mimi najua nilikuwa nataka pale ukuje upige master. Sorry, pasta. Sorry, plaster. Hii inafanyangwa na kinjiko hii.
Hiyo. Hiyo ndio huduma natoa.
Yenye bibi yako amekwambia plaster maisha yako.
Na plaster ina shida jana ule mpo.
Sasa hapo sioni kama itakuwa na shida.
Haina shida, mimi kazi yangu iko sawa. Mimi nitakuja na watu wa mkono wangu na nikuja na watu wa mkono tunanyorosha kazi.
Wangapi?
Watu wa mkono wako wengi sana, wa sita.
Ai, sita hiyo kazi haiwezi fanya na watu sita bwana.
Mbona sasa unasema hivyo?
Hii nyumba si ya CDF bwana.
Sandraka, unafaa kuwa una budget yako iko mzuri kwa sababu unajua mtu kama wewe, pesa najua si shida kwako, wewe unatoa tu. Una withdraw tu, haina shida, pesa si shida kwako.
Ni nini na withdraw kwanza?
Si ni Sandraka mmetwara.
Unajua unakuanga na jina na akili mbaya sana, unaweza sema ni withdraw.
Ile ingine acha nayo, hiyo acha iende. Mimi nasema hii ya pesa. Unajua ukinitafuta hivi hadi kwangu unajua kuna pesa mzito kwa mfuko yako.
No, sasa wacha tupange hii maneno. Nilikuwa
No, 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 no.
nakwambia maneno.
Na Sandraka? Hiyo ndio andika chief yako ama hiyo ni nini?
Hii ni multipurpose bwana. Hii unaweza waka naye.
Na kwani wewe ni pia mimi niko na yangu?
Panguza. Hii ni ya nyuma mbu weka mawe.
Oh, hii yangu iko na kazi. Hii yangu si kazi yake.
Sasa mimi vile naona. Wacha basi hiyo uende utafute hao watu sita. Then tuchape kitu.
Na sasa juu nilikuwa nataka nipige hesabu. Umesema uko na pesa ngapi?
Pesa naye si unajua inakulipanga ni ukuta tu pande moja pande nyingine plaster inaisha.
Na sasa watu watakula pesa ngapi ngapi? Wacha kwanza nipige hesabu. Na nimesahau na simu yangu Sandraka. So acha nichukue tu simu yangu dakika moja nikuje tupige hesabu hapa sasa hivi.
Naelewa mabibi wakiwa na mimba wanafanyanga tusahau mambo mingi sana.
Na hata ndo niende tu ndo nisikuwe na haraka, wacha nimchukulie zile vitu zenye alikuwa anasema. Sasa alikuwa anasema anataka vitu zenye mpunguzia mood swing.
Ndizo umeweweka kwa basi.
Wacha nimchukulie mawe kwanza alikuwa anasema anataka mawe ya kujenga ama ya kupunguza calcium.
Si wangu sasa mimi sijui.
Oh. Sandraka ukisikia hii inaweza kweli?
You don't know.
Sandraka yenyewe wewe. Mawe pia mawe uzuri huku kwenye naye mawe ziko mingi, sijui kwa nini mko na mawe mingi.
Hiyo ni ya mjengo, toa hiyo bwana, hiyo.
Si alisema anataka mawe ya kujenga mood swing.
Huo mtoto.
Haina shida. Sandraka, wacha nipelekee mpumbavu hizi vitu.
Mtoto akuwe mtu wa mjengo.
Haina shida Sandraka, wacha nipelekee.
Wacha kumpelekea kokoto bwana.
Sandraka alisema anataka mawe ya kupunguza mood swing. Na kwa hata nimempelekea mawe kubwa.
Hii ni ya mjengo, atakuwa mtu wa mjengo. Kokoto naye his life will be very hard.
Basi ndio alisema anataka.
Mkulu kaweke hapo.
Na mtoto akililia wembe mpe, na mtoto ndo amelilia mawe. Wacha nimpe. Nakuja Sandraka, ningoje hapo.